Yaani, wacha mimi niwaeleze, niwaulize watu wa Makueni. Yaani, ati yule jamaa wa kitendawili ati kwanza anataka akuje abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mi nataka niwaulize watu wa Makueni, nyinyi munataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza bwana? Si tungebadilisha uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuweke pesa kwa mfuko kwanza? Ama nyinyi mnasema tubadilishe katiba? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Makueni mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Tumwambie mzee wa kitendawili awachane na kusumbua sisi na mambo ya kubadilisha katiba all the time. Siku ile ametusumbua miaka 4, amekuja akasambaratisha chama ya Jubilee, akaharibu mpango ya Big Four, akasambaratisha hiyo serikali, akatuletea rege, alafu akakuja akaturingia ati nobody can stop reggae. Rege ilisimama, haikusimama? Rege ilikwama, haikukwama? Ndio huyo mjamaa wa kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege, na hii ni nchi ya Mungu. Ama ni aje Makueni? Tunaelewana? Ndio mimi nawauliza ndugu zangu kwa unyenyekevu, safari hii mimi siwachi nyinyi watu wa Makueni, safari hii tunaenda pamoja. Ama ni aje? Unajua mimi nimechelewa siku nyingi, alafu mtu ya kitendawili anakuja hapa kuwasumbua. Oh, sijui Tibim, oh, Tialala, Ria, oh, mambo ya bure. Ama namna gani my friend? Kwanza mi nataka niwaulize, ameshawahi kuwaeleza hii Tibim ni kitu gani? Na hii Ria amewauliza ni kitu gani? Na hii Tialala ameambiwa ni kitu gani? Ah, mwambie waache kusumbua sisi. Ama ni aje my friends? Makueni tumekubaliana tutatembea pamoja safari hii, na sisi tumesema hivi, ajenda yetu number one, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Tumezungumza mambo ya ajira ya vijana kwa miaka
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.